Miili ya watu 200 imepatikana chini ya jengo lililoharibiwa kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Mshauri wa meya wa mji wa Mariupol, Petro Andryushchenko, amesema miili hiyo imepatikana chini ya jengo moja la ghorofa lililoporomoka na imekutwa ikiwa imeoza huku ikitoa harufu mbaya. Mji wa Mariupol ulikumbwa na mapigano makali yaliyomalizika wiki iliyopita baada ya wapiganaji 2500 waliokuwa katika kiwanda cha kutengeneza chuma cha Azovstal kuondoka. Taarifa inaeleza kwamba watu 100,000 waliosalia katika mji huo wanakosa huduma mbalimbali zikiwemo chakula, maji na umeme. Maafisa wa Ukraine wamesema kwamba takriban watu 21,000 wameuawa katika mapigano hayo, huku wakishtumu Urusi kwa kujaribu kuficha ukweli kwa kutumia mitambo ya kuchoma maiti. Ripoti zinaeleza kwamba idadi kubwa ya watu waliouawa walizikwa katika makaburi ya pamoja, huku wanajeshi wa Urusi wakidhibiti miji kadhaa ya Ukraine. Tangazo la kupatikana kwa miili hiyo limetolewa muda mfupi baada ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuishutumu Urusi kwa kuendesha kile alichokiita vita kamili dhidi ya Ukraine na kueleza kwamba ililenga kufanya uharibifu mkubwa na kusababisha vifo vya watu wengi. Mji wa Mariupol ambao kwa sasa upo chini ya udhibiti kamili wa Urusi umeshuhudia hujuma mbaya zaidi ya vita hivyo na umekuwa kama ishara duniani kote kwa jinsi wapiganaji wa Ukraine walivyojitolea kufa na kupona kuulinda. Serikali ya Urusi kwa sasa imeelekeza nguvu zake zote katika kitovu cha viwanda kilichopo mashariki mwa Donbas, sehemu ambayo vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulizi na kuzingira mji wa Sievierodonetsk na viunga vyake. Taarifa zinaeleza kwamba sehemu pekee ambazo serikali ya Ukraine inadhibiti kwa sasa ni miji ya Donbas na Luhansk. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.